Mtazamaji wa Azam TV, tuko bado hapa uwanja wa Amani Zanzibar ambako ndiko mbio hizi zinakamilishwa hapa, mbio za Zanzibar International Marathon. Na sasa tukio ambalo linaenda kufanyika ni tukio la utoaji wa zawadi, na mgeni rasmi wa mbio hizi za Zanzibar International Marathon tayari yuko hapa, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ameambatana pia na viongozi wengine ambao ni waziri wa michezo hapa Zanzibar na viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa.
Okay, asante sana. Sasa tunaingia kwenye kipindi kingine cha utoaji wa zawadi.
Sasa ni wakati wa kupata nafasi ya kusikiliza wale washindi wakipata zawadi zao.
Utakuja jina,
Tusikilize matangazo moja kwa moja.
utapokea medali yako na maelekezo utapata. Tunaanza na kilomita 10 wanawake na wanaume. Utaanza na wanawake. Okay, asante sana. Hii ni Zanzibar International Marathon. Naomba niwalete sasa washindi watatu wanawake kilomita 10. Mshindi wa tatu ni Cecilia Panga kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania.
Mshindi wa tatu kwenye kilomita 10 Cecilia akipata.
Kimbia Mheshimiwa, huu ni mshindi wa tatu anaitwa
Cecilia Panga, Jeshi la Wananchi Tanzania.
Cecilia Panga kutoka Jeshi la Wananchi.
Dakika 36.
Asante.
Sasa nimwite mshindi wa pili. Mshindi wa pili ni Grace Jackson toka JKT Tanzania.
Okay, sorry.
JKU hapa hapa Zanzibar, mheshimiwa. Anapata medali ya fedha.
Mshindi wa pili.
Asante. Asante sana. Utakapokuwa unapokea medali yako, tafadhali uangalie kamera. Naomba sasa nimlete mshindi wetu wa kilomita 10 wanawake mwaka 2021. Si mwingine bali ni Transifora Musa toka JKT Tanzania. Kimbia. Huyu ndio bingwa wetu wa kilomita 10 mwaka 2021 Zanzibar Marathon. Pata medali ya dhahabu, gold medal. Mheshimiwa, tunakushukuru. Kuna ua kwa mshindi wa kwanza kilomita 10. Asante, asante mheshimiwa, tunashukuru. Picha ya pamoja, waandishi wa habari. Tunawashukuru. Asante. Sasa niwaite wanaume kilomita 10.
Are you okay, guys?
Kilomita 10 sasa niwaite washindi wa kilomita 10 wanaume, na mshindi wetu wa tatu ni Joshua Elisante toka JKT Tanzania, amekimbia kwa dakika 30. Asante. Huyu ni mshindi wa tatu, anapata medali ya shaba. Toa heshima yake. Asante sana. Sasa nimlete mshindi wa pili ambaye ni Josephat Kisemo. Josephat Joshua Kisemo, yeye anatoka Polisi Tanzania, amekimbia kwa muda wa dakika 30 kilomita 10. Asante sana. Ya. Nzuri. Asante. Sasa ni bingwa wetu wa kilomita 10 siku ya leo, bali si mwingine bali ni Faraja Lazaro Damas toka Jeshi la Wananchi Tanzania. Yeye amekimbia kwa muda wa dakika 29 na sekunde 51.
Kabili.
Nashukuru. Picha pamoja mheshimiwa. Mbio hizi zimedhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar, kilomita 10.
Asante sana, hiyo ni picha pamoja. Sasa mheshimiwa, kwa heshima na taadhima tukuombe sasa upige picha pamoja mshindi wa kilomita 10 wanawake na wanaume. Washindi wote kilomita 10 wanaume na wanawake, basi mwembele picha pamoja na Mheshimiwa Rais. Asante, hiyo ni picha pamoja. Kama nilivyotanguliza, mbio hizi zimedhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar. Nawashukuru sana, asante mheshimiwa. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha kilomita 21. Mheshimiwa, sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima utoe zawadi za kilomita 21 wanaume na wanawake. Naanza na kilomita 21 wanawake. Mshindi wa tatu ni Jacqueline Juma Sakilu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Amekimbia kwa muda wa saa 1 na dakika 20.
Banana atakosekana.
Huyu anapata medali ya shaba. Medali ya shaba. Nimwite mshindi wa pili, si mwingine bali ni Natalia Elisante. Huyu anatoka KMKM hapa hapa Zanzibar. Dakika 1 na sekunde 19. Saa 1 na dakika 19. Asante sana. Sasa nimwite mshindi wa kwanza kilomita 21 wanawake Zanzibar International
Pamoja wa washindi wa half marathon wanaume na wanawake.
Kilomita 10 kama nilivyotanguliza, zawadi zao zilikuwa milioni 2.5, milioni 1 na 700,000. Hiyo ni picha ya pamoja sasa kwenye bango kubwa ambao lina wadhamini wote wa mbio hii. Kilomita 21 imedhaminiwa na Zura. Zura ndio wadhamini kilomita 21 wanaume na wanawake.
Watu wawili watatu. Utakuta Kalale.
Njaa inaniuma. Nenda kule kule hoteli.
Hiyo ni picha ya pamoja. Sasa baada ya somo hili kumalizika, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, sasa tutakuomba sasa tukusumbue kwa mara nyingine utoe zawadi kwa watu wenye ulemavu wa akili. Ni waite watu wenye ulemavu wa akili kwa upande wa wanawake, aletwe hapa Mariamu Bakari. Mariamu Bakari aletwe hapa, wale wanaowaongoza basi wafanye haraka. Aandaliwe Shubai Abubakari naye aandaliwe. Ya, asante sana. Na watatu aandaliwe Zuena Kisana. Mheshimiwa Rais, watu wenye ulemavu wa akili hawako nyuma, na wao wamepiga mbio vizuri kabisa bila wasiwasi. Huyo ndio mshindi wetu wa tatu, anaitwa Zuena Kisai. Nimwite mshindi wa pili sasa, anaitwa Shubai Abubakari. Hawa ni wanawake hao, hawako nyuma watu wenye ulemavu wa akili. Kama nilivyotanguliza awali, hata wenye ulemavu wa viungo wameshakimbia sambamba kabisa na watu wazima. Asante. Nimwite sasa mshindi wetu wa leo ambaye ni Mariam Bakari. Mariam Bakari sasa aingie sasa, mwelekeze aweze kwenda.
Ile link yake ya kwanza si
Mariam namba 1, Mariam akae namba 1,
funga, afu tunaendelea kurekodi sababu zibaki dakika 2 baadaye sisi tunapampia kule. Kwa hiyo
Okay.
Sumai namba 2 na Zuena ukae namba 3.
sema tu zoezi la zawadi sasa hivi tunaenda kwa wale washindi ambao tunashiriki maalum kama makundi nini nini nini, alafu funga. Sasa hivi
Tunasema tunapigia hapa.
Wanahitaji kuongozwa,
Wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wadhamini wa zawadi hizi, Mheshimiwa Rais,
Zoezi la zawadi ya tukio ambalo lina wote wa kilomita 10 wanawake na wanaume, kilomita 21 wanawake na wanaume.
Muwaongoze hawa Hamadi Ali akimbie, Hamadi Ali muongoze aende kwenye nafasi ya
Sasa hivi wanamalizia wale watu wenye matatizo ya afya ya akili ambao nao pia walipata nafasi ya kukimbia hapa ndani. Basi tutakuletea pia mwendelezo wa matukio mengine panapo majaliwa wakati mwingine, lakini kwa sasa tumekamilisha mbio hizi.
Hamisi, Tuma Hamisi mahala popote kimbia.
Asante.